Leo katika kijiji cha Igagala, kata ya Ulembwe, mtaa wa Igelango, mmoja kati ya wazee wachache ambao wamesalia ambao wanaweza kutupa stori chache za enzi zao za ujana ni mzee Stanley ambaye siku ya leo tunaungana naye katika kipindi chetu cha Zamani ni Dhahabu ili aweze kutujuza machache, kipi ambacho wao walikuwa au ni mfumo gani wa maisha walikuwa wakiishi katika ujana wao. Karibu sana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho kujua kipi ambacho tunakwenda kukizungumzia. Mzee Stanley, karibu sana.
Asante sana.
Habari za hapa Igelango?
Ah, nzuri nzuri.
Tuko hapa kwa ajili ya kutaka wewe utujuze sisi kama vijana wa sasa, lakini wewe ni kijana wa zamani. Vipi mfumo wa maisha ya sasa unavyokwenda na nyie mlivyoenda zamani, pana tofauti gani kati ya maisha ya ujana wenu na maisha ya vijana wa sasa?
Yaani maisha ya zamani na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu sisi wa zamani tulikuwa tunafundishwa aina nyingine, na sasa hivi kijana wa sasa yani akisha kuwa tu basi anafahamu mambo yote, wanafundishana huko kwenye vilabu mabaa.
Yeah. Yo. Yeah.
Kwa hiyo hata ukimwelekeza mzazi hakuelewi.
Okay. Ni tunasema tabia gani ambazo sasa hivi vijana wanazo ambaye katika ujana wenu hazikuwepo kabisa?
Siku hizi vijana kwa sababu wameingilia sana kujua mambo ya maisha, maisha makubwa zaidi kuliko zamani.
Yeah.
Zamani mtu akioa ndipo anaruhusiwa mambo yote, lakini sasa kijana hata mdogo ambaye hafahamu hata kuoa na wala hajatimia hata kuwa huyu inabidi akae na mke.
Okay.
Sasa hao ndio wanatembea na nani wakina mama wazee, wanajifundisha huko halafu tena wanaingia wanakunywa kuka, wanakunywa bia za aina zote, yani makonya hivi kelevandi, utaona nakunywa mtoto yule, lakini sisi wazee sisi wala makelevandi hayo hata konya wala hatunywi.
Yeah. Wao wanaita mishangazi. Yeah.
Na
Hivi kwenye maisha yenu nyie, kijana alikuwa anaoa akifikisha miaka mingapi?
miaka 25, kuanzia 20 kwenda mbele, 20 kwenda mbele.
20 na kuendelea.
Sasa siku hizi wanasema miaka 18, 18, hata 18 hawafiki.
Wameshaoa.
Ameshajaribu kazi ile, ameshajaribu kabla hajaoa,
Kabla hajaoa.
Ameshayatimiza mambo hayo. Sisi wakati ule mpaka uowe ndio unaruhusiwa kufanya mambo yale.
Okay. Na ukiangalia sasa kwenye uvunjikaji wa maadili, changamoto hapa ziko kwa wazazi au ziko kwa vijana wenyewe ndio kwamba hawasikii, au wazazi ndio wanashindwa kuwafundisha vijana wao?
Yaani siku hizi mzazi hata ukimfundisha kijana, utamfundisha kijana, mbona nasema unalonielekeza hili, mbona mimi haya nimejifunza shuleni. Kwa hiyo kijana anasema mimi shuleni nimeshaelekezwa mambo yote.
Anasema mimi nayajua yote. Okay.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kuna nini kumfundisha huyo kijana.
Okay, pokea tu. Ya, bado tupo na mzee Stanley ili anaendelea kutujuza yapi ambayo yalikuwa yanatendeka enzi za ujana wao na sisi tukawa hatujui. Hebu turudi kidogo kwenye sasa hivi tuko msimu wa sikukuu. Tunajua sikukuu hizi zilikuwepo hata kipindi chenu zilikuwepo, kulikuwa kuna Pasaka, kuna Krismasi, kuna Idi. Hizi sikukuu zilikuwepo. Vipi nyie mlikuwa mnasherehekea vipi? Maana labda madisco ya hayakuwepo. Sasa na kama yalikuwepo yalikuwa madisco kama ya sasa hivi au nyie ilikuwa mna mfumo gani wa kusherehekea sikukuu hizi?
Sisi zamani tulikuwa hatuweki disco. Zamani tulikuwa tuna nini, yani kama kuna sherehe ya Christmas unanunua nyama au kama Una kuku unachinja, alafu manyi unanunua na mchele.
Okay.
Unapika, unakula na watoto wako, kama una ulanzi au una pombe unaweka nyumbani kwako. Basi kama kuna majirani unakaribisha wanywe nani zile ulanzi au pombe, basi wanakula na ule wali, basi ndio sherehe inakuwa.
Ah. Okay. Mkoa wa Njombe
Ila madisco hapana.
Madisco hapana. Mkoa wa Njombe tunaamini ni mkoa ambao hata sasa bado ni miongoni mwa mikoa ambaye inapata mvua nyingi sana. Lakini sasa hivi japo baadhi ya watu hususan wenyewe wazee wa zamani nasema mvua zimepungua kidogo.
Siku hizi
Au bado ni nyingi sana.
Kuna miaka miaka nafikiri imepungua sana. Ila lakini zamani napo ilikuwa inanyesha, lakini kama mwaka huu mbona imenyesha sana.
Mwaka huu imekuwa nyingi.
Imenyesha sana. Lakini zamani ilikuwa inanyesha pengine kwa kutulia kidogo, siku hizi na maradhi na vijana wengi wanaofundisha namna ya kufukuza mvua.
Okay.
Wengine wanafukuza mvua wanakuwa na mikono mikali, ndio maana hata radi zinasababisha hata kuchapachapa watu na kuua. Au mara nyingine kuua na mifugo. Wanafundishwa ni kufukuza mvua, hawaelewi sawa.
Hebu tupe kidogo elimu namna ya kuifukuza mvua, kwamba unaifukuza isinyeshe au unaizuia ikanyeshe kwingine, au inakuweje elimu hii ya kufukuza mvua? Umesema mpaka vijana wanafundishwa.
Unafukuza mvua, mvua inaonekana ile ndio una nani, mtu yule anakuwa amefundishwa namna ya kufukuza mvua, anafukuza ili ipite sehemu nyingine kwake pale isifike, au maeneo yale aliyoko yeye yule isije kule.
Okay.
Inyeshe upande ule huku isifike. Yaani yeye atakuwa huku ana kazi fulani au atakuwa hataki kulowana. Pengine anaweza kawa na amealika wenzake wamsaidie kazi, ndio anafukuza ipite kule
ili kazi iziendelee.
Ili kazi
Kwa hiyo kuliko kuna elimu kwamba mvua, unapoona dalili ya mvua na nyie mna shughuli ambayo mnafanya, inabidi ile mvua muisukume inyeshe eneo lingine tofauti na pale.
Unapetua ipite kule.
Lakini
alafu huku
shughuli ziendelee.
Huku shughuli ziendelee, isivuruge.
Na hiyo taaluma
inafukuza watu wa kufanya kazi.
Hiyo taaluma inakuweje sasa, kwamba inakuwa ni kuna watu maalum wa kufukuza au ni mtu yote tu anaweza akaambiwa fukuza mvua, fukuza mvua?
Kuna watu wale waliokuwa wazee wa zamani, waganga wale waliyajua mambo hayo ndio walikuwa nafukuza.
Wakawa
Waganga wa jadi wale ndio walikuwa nafukuza hao.
Okay.
Mvua.
Na hii elimu mpaka sasa hivi bado inafundishwa kwa watoto vijana, yani sasa hivi kwamba wanafundishwa na wao na wazee, tufukuze mvua, tufanye nini, bado inaendelea mpaka sasa hivi?
Yani mzee wa zamani anaweza akafundisha kwa mtoto, mtoto anafundisha kwa mtoto mwenzake, mtoto tena anafundisha na vitoto vingine. Watoto wale lika zile zinaendelea kupungua.
Okay.
Zinaendelea kupungua. Unafundisha huyu mkubwa, mkubwa anamfundisha mdogo, mdogo anamfundisha mdogo, ndio hivi hivi.
Okay, hebu tuambie kwa hapa Igelango sasa kwenye mtaa huu. Ni tabia gani ambayo vijana wanafanya wewe zinakukera sana, ambayo unatamani zisiwepo kabisa katika mtaa huu ukilinganisha na maisha ambayo ulikulia wewe?
Yani vijana, mambo ambayo hata mimi siwezi kuyapenda, ugomvi. Hata ukiingia uwe mzee unasema nimetoka kazini sasa nikapumzike, utaona yule mtoto anakanusha, kwanza anakunywa hizo pombe kali, halafu hata adabu hana. Heshima hawana vijana, halafu tena kuvaa milikezeo. Sasa utaona yani sisi zamani hatukuwa tunaonyesha chupi. Sasa kijana wa sasa hivi unaona amevaa yani matako yote yako hivi, inaonekana chupi. Sasa kweli sisi zamani wala mambo hayo yalikuwa hayapo. Tulikuwa tukivaa suruali inafika hapa kiunoni.
Okay.
Kiunoni. Sasa yeye inafika huku kwenye nani? Kwenye nani matako huku chini kabisa. Hii bodi yote inakuwa wazi, anaonyesha chupi tu.
Okay.
Sasa na kusema amevaa suruali, suruali ile anavaa kwa ajili ya miguu.
Sio kwa ajili ya bodi ile. Hizo ndio ambazo zinakera. Halafu vijana hata kutembea wanafanya mapenzi na wazee sasa. Vijana wa sasa hivi kweli wameharibika. Halafu vijana wa sasa hivi ni wamekimbilia sana mambo ya ngono, halafu hata kuoa hapana,
Inakuwa ngumu.
Halafu unaweza ukaona kijana anaweza akawa na ukimwi. Anakuwa na ukimwi mtoto mdogo, halafu mzazi unakuwa na umri wa miaka 60 au
Na bado hauna hayo maradhi.
80, huna maradhi hayo. Sasa kijana wa miaka 20, 18 anakuwa na ukimwi.
Okay.
Lakini mzee hamna.
Hayo ni kwa upande wa kijana wa kiume. Vipi upande wa kijana wa kike? Nao unawazungumziaje? Wana yapi ambayo yanakera zaidi?
Upande wa kike kuna baadhi ya wasichana lakini wengine wanaendelea kama kawaida.
Sawa.
Wanaendelea kama kawaida, wanaenda kanisani, wanaimba kwaya, wanarudi nyumbani, vilabuni hawaonekani. Lakini kuna vijana wengine, hamna, kila siku tunaonana huko kwenye baa tunatingana kukaa mpaka saa 6 za usiku, saa 8, mpaka alale anakunywa, kurudi na wanaume, leo huyu, kesho huyu, au saa hizi huyu, baadaye huyu, baadaye.
Kwa hiyo kinachokukera wewe ni namna wasichana wanavyobadilisha wanaume.
Tena hawaendi na size ya zao. Ila lakini kwa sababu wamegeuza ile nani ni biashara. Ngono ni biashara, ni sehemu ya kuchukulia nani hela za matumizi.
Okay. Hela, pesa. Asante. Ukipewa nafasi ya kuwashauri vijana bila kujali wa kike au wa kiume, ukawashauri tu katika hali ya kubadilisha tabia zao, utawashauri nini?
Mimi kama ningepewa nafasi, yani kama kijana, yani namruhusu, yani kama anakuwa msikivu, ni lazima kijana ajenge nyumba, halafu aoe.
Ndio.
Na awe mvumilivu katika kazi. Awe analima. Yeye sio anapenda kusimama vijiweni kila yani kukicha anakuweko kijiweni. Hata kulima halimi. Sasa yule hata ngumu ya maisha, hata akipata hela, yeye anajua kutumia.
Okay.
Hawezi ile hela kuionea uchungu, haionee uchungu kwa sababu yeye ni wa hata akipewa kazi, nenda kachote maji, anaenda kuchota. Kazi kidogo anafanya hiyo kazi na kula ile hela. Lakini kijana ambaye analima anakuwa na kipato kingi, halafu ndipo hata maisha yake anaweza kujizungusha vizuri, hata kununua vyombo, hata kujenga, akijenga halafu aoe. Sasa kijana wa sasa hivi utaona naolea kwenye nyumba ya baba yake, mama yake. Sasa mama yake, baba yake ana mke pale, na yeye anakuwa na wake pale, na mwingine hivi hivi.
Na yeye analeta Kwa hiyo, Asante sana.
Inakuwa sio vizuri.
Asante sana. Okay, mimi nikushukuru sana Mzee Stanley, lakini Mungu akubariki na aendelee kukupa maisha marefu, tuendelee kuwa pamoja.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji, nilikuwa naye Mzee Stanley kutoka hapa Igelango, naye ametujuza machache ambayo amesema maisha yao ya vijana ilikuweje, lakini pia amewashauri vijana wa sasa hivi wafanye nini, wawe vipi, na ndivyo tunavyotakiwa kuishi katika jamii, huenda kwa kuelekezana ili tuweke mambo sawa na tuishi kama wazazi wetu au wazee wetu wa zamani walivyoishi. Endelea kuwa nami, naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Toptown Media. Bado niko naye Kevo Mnyama katika upande wa kamera. Asante.